Ilhali walifika pale kutoa ama ukumbukumbu kwa wale ambao wamefariki kipindi hiki. Na wiki hii afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka imetoa ripoti kusema kwamba baadhi ya hizi kesi zimesambaratika au haziwezi mashtaka hawezi kufunguliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Na mojawapo ya kesi hizo ni kuhusiana na kesi ya yule mwandamanaji Rex ambaye alifariki miongoni mwa wengine ambao walijeruhiwa na wanatuhumiwa kupata madhila hayo mikononi mwa maafisa wa polisi. Na ndio sababu tunataka kulijadili swala hili. Na mojawapo pia ya faili ambazo sasa hivi ziko na DPP na ambayo inahusiana na mwanahabari Wanjeri ambaye tuko naye studioni hii leo, atatueleza hadi sasa mambo yamefikia wapi, uchunguzi umefikia wapi, kuna ushahidi wa kutosha kufungua mashtaka dhidi ya afisa wa polisi aliyempiga risasi katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro amekuwa kule mitaani akikushirikisha katika mjadala huu, akikuuliza wewe unadhani ni nini ambacho husababisha baadhi ya kesi kusambaratika. Haya ndio maoni yako Innocent.
Naam, Zubeida, siku za hivi karibuni taifa la Kenya limekuwa likishuhudia maandamano makali ya kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ukiongozwa na Rais William Ruto, na ndio manake hii leo nimetua eneo la Kware kupata kauli za Wakenya kuhusiana na suala zima la haki za wale ambao wamedhulumiwa kutokana na maandamano haya. Hapa kando yangu nina mkazi mmoja, utaanza kwa kutueleza jina lako na je, ni nini unahisi kana kwamba imechangia katika kulegea ama kusambaratika kwa haki za wale waandamanaji ambao wameumia katika maandamano ya hivi karibuni?
Asante sana kwa majina, naitwa Joash. Mimi ni mkazi wa hapa Kwale. Kwa kusema ukweli, maandamano ilikuwa haki ya kila mmoja. Mwenye alikuwa anaandamana alikuwa anaandamana kwa haki yake. Kufikia sasa vile nimeona wenye walidhulumiwa, sioni kama watapata haki yao, kwa maana ubishani kuhusikana na serikali ni vigumu sana, kwa sababu ubishani ndio inasukuma serikali ndio mnyonge apate haki yake. Kwa hivyo sioni kama mwenye alidhulumiwa atapata haki, hata kama wengi hawakujitokeza kwenda kuripoti. Utaweza enda ripoti ache serikali, na hiyo serikali ndio iko na mamlaka. Sioni kama wengi walisema sasa afadhali wakae tu.
It is possible pia kupata wale ambao waliumia because one, they need to be accommodated, they will be compensated, na njia ile serikali inaweza fanya kuwapata, they can work. Serikali iko na intelligence ya kutosha na kupata wale ambao wameumia from the areas that were greatly affected by the demonstration, let's say Pipeline, other region town, the students. So hao watu ambao waliumia wanaweza tafutwa wapatikane, wengine bado wako OC. Hata ukienda OC saa hizi utapata records there, records are there. Those who were taken there because of police brutality, wengine wako na gunshots, wengine bado wanatibiwa hadi wa leo. Kile ambacho serikali inaweza fanya, wakienda pale OC watafute hizo records, na hata madaktari watawasaidia wale ambao waliumia wote, ikiwezekana, and it is the right thing, wakompensetiwe.
Wanafaa wajue kwanza the records wenye waliumia, ndo sasa okay, unaona kama hii area ni ya Mawathe, Mawathe ndo wanafaa ahusike 100% ama 90%. Juu sasa ifike huko mbele, juu kama hujui records huwezi saidia mtu.
Na je, wale ambao wamelazwa hospitali pengine kupitia majeraha ya maandamano watendewe vipi kupewa haki?
Wanastahili kupewa haki juu kwanza wanafaa walipiwe bills. Okay, mi kama mama tuseme mtoto wangu aliumia kwa maandamano, alikuwa anatetea Kenya, so anafaa kwanza nilipiwe bill. Maybe ameumia mguu, hawezi tembea, gava inafaa inisimamie mimi juu labda hiyo ndo walikuwa usaidizi wangu mi kama mama.
Serikali haijatimisha kwanza, mtu ako hospitali na aliumia kwa maandamano na bado president mwenyewe haja kuja kusema waja nisimamie hiyo bill, ama waja kwa wale waliofiwa walifiliwa, aende akatoe msaada kusimamia hata mazishi yenyewe. Kwa hivyo president alifanya makosa sana kutoongea chochote. Kitu kingine naweza sema, property yenye imepotea inaweza patikana, lakini maisha ya mtu haiwezi patikana. So naomba president angalie waathiriwa wenye kwa maandamano wapewe fidia yao, na wale wamefiliwa waende waambiwe pole. Kwa hivyo serikali iingilie kati kwa hiyo mambo isaidie.
Na je, ni njia zipi ambazo unahisi serikali inafaa izingatie katika kuhakikisha kwamba imeweza kupeana haki kwa wale ambao waliumia kwenye maandamano?
Ifuatilie, iende ilipe bills, iangalie wenye waliumia, iwatoe hospitali. Si ati kila mtu alikuwa anasema hiyo finance bill ilikuwa imeenda juu, kila mtu alikadhaa, lakini vijana sana sana ndio walienda wakatetea hiyo mambo ikakuwa sawa.
Ni wenye waliumia walipiwe deni za hospitali, na wenye walikufa walipwe, na wenye walishikwa waachiliwe juu sasa hakuna mtu anaweza watetea. Kwa hivyo wenye waliingia kwa serikali wasilale, wawatetee mpaka watoke. Juu chenye tulikuwa tunaandamania hatujaona mwisho yake na maisha injateremka.
Wangefuatilia familia zao juu wengine wanasema hawajapata wapendwa wao, alafu wenye wameumia wawalipie bills, alafu pia wasimamie kama ni mazishi wasimamie, wasaidie familia. Alafu wenye wameacha watoto wao pia serikali ishughulikie iwasomeshe pia.
Naam, Zubeida, ndizo kauli ambazo zimetolewa na wakazi hususan eneo la Kware ambao wameweka peupe kuhusiana na suala zima la haki za waandamanaji. Nirejeshe kwako studio.
Naam, shukran sana Innocent kwa kauli hizo ambazo zimetolewa na Wakenya kuhusiana na suala hili ambalo tunalijadili kuhusiana na haki kwa waathiriwa. Kuambatanisha na taarifa hii mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa mashtaka Renson Ingonga ametoa taarifa kuhusu mashtaka aliyowasilishiwa na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA na kusema imekuwa shida kuwafungulia kesi maafisa wa polisi wanaotuhumiwa kuhusika kutokana na ukosefu wa ushahidi. Ametaka uchunguzi zaidi kutekelezwa na mamlaka ya mawasiliano nchini CA kuthibitisha ushahidi uliowasilishwa hasa nakala za video. Miongoni mwa kesi hizi ni ile ya mauaji ya Rex Masai na Evans Kiratu na waathiriwa wengine Dominic Wanjala na Gianna Makel, wote wakidaiwa kupitia madhila mikononi mwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z. Faili nyingine ni ile inayomhusu mwanahabari Catherine Wanjeri Kariuki aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi katika kaunti ya Nakuru.
The people who took Rex Kanyike Masai to hospital have not come forward to record statements, including the key witness who was with the deceased during the shooting and who informed the deceased parents after the incident occurred. The CCTV footage showing the shooting does not clearly identify the person who pulled the trigger. I call upon any person with information pertaining to this case, especially the witnesses who took the deceased to hospital and those who witnessed the shooting, to come forward and record a statement with IPOA.
Naam, ndio swala ambalo tunalijadili. Laini zetu za simu vile vile zitakuwa wazi, unaweza kutupigia simu kushiriki.